Tumeamua kupartner nao. Tumeamua kupartner na Harmonize kwa sababu ameleta kitu kipya ambacho nafikiri hatujawahi kukiona. Kwa miaka yote nimekaa Tanzania sijawahi kuona event ambayo itachukua miezi 4. Tukisema promotion, sio promotion kwamba tutatangaza hewani kwamba kuna event, hapana. Ni miezi 4 ambayo ina activities mbalimbali. Harmonize alituambia wakati anatu approach kwamba anataka wafikie 90% ya wakazi wa Dar es Salaam. Dar es Salaam ina wakazi kama milioni 5.5. Maana yake ana nia ya kuwafikia wakazi milioni 40 kwenda juu. Sio kitu rahisi. Kwa hiyo ni plani ambayo ni kubwa, ina mambo mengi, mengine yatakuja yakielezwa huku baadaye, lakini kwa miezi 4 Harmonize atakuwa anawafikia wakazi wa Dar es Salaam. Na alisema anafanya hivyo kwa sababu anajua uwanja wa Uhuru hauwezi kubeba hata wakazi milioni 1. Kwa hiyo kwa wapenzi wa Harmonize na burudani, kama utachukua 30,000 tu unakuwa umewaonea wengine. Kwa hiyo atatumia hii miezi 4 kuwafikia wakazi milioni 4 kwenda juu. Lakini pia inawezekana Dazin ni mzoefu sana kwa matamasha. Sidhani kama tumewahi kuwa na tamasha lenye wasanii kutoka nje 15 kwenda juu. Akija kuongea Dazin anaweza akasaidia. Lakini jambo lingine la kutisha kuhusu event ya Harmonize, amesema tunavyoandaa matamasha mara nyingi tutakaa boardroom kama waandaji, unajipangia wasanii gani unataka waje, au wengine anauliza mashabiki, jamani mnataka nani? Show ya Harmonize amesema msanii mwenyewe utasema bana, mimi nataka kuparticipate na nataka nilipwe kiasi fulani. Kama unataka kumkomoa mkomoe, kama unataka kumsaidia msaidie. Kwa hiyo amesema yeye wasanii watakuwa wenyewe. Wewe ukijisikia unataka kuperform unasema tu bana, mimi nataka kuperform, nataka kuperform kwa masaa mangapi? Wewe mwenyewe unajipangia, sio unakuja unaimba dakika 5 naambia bana shuka. Hapana, utasema nataka kuperform, hela nayotaka kulipwa ni hii, na nataka kuperform kwa masaa mangapi? Mawili, moja, dakika 30. Hiyo ni ya kwako. I think that is also a new one for us in this market. Hiyo nayo nafikiri ni jambo geni kabisa, sababu mara nyingi wasanii tunawapanga sisi, alafu hata hela za kuwalipa mtaalam Dazin yupo anapanga mwenyewe chumbani kwake, anaweza kupanga huyu tutampa 300,000, huyu tutampa milioni, huyu tutampa hivi. Lakini this time msanii yoyote wa Tanzania, wewe utakuja hapo utasema bana, nataka kuperform kwenye Carnival, malipo ninayoyataka ni haya. Nimesema ukitaka kumkomoa njoo mkomoe, ukitaka kumsaidia njoo msaidie. Kwa hiyo tulipoona hizo sababu tatu, tukaona ni kitu kipya, kitu kigeni hakijawahi kufanyika. Kwa nini tusimsupport Harmonize, tukae naye? Kwa hiyo wakazi wa Dar es Salaam wakae mkao wa kula miezi 4, Harmonize atawafikia. Amesema target yake ni 90% ya wakazi wa Dar es Salaam. Tunazungumzia milioni 40 na yuko tayari kuwafikia ndani ya miezi 4. Then zile siku 3 pia nafikiri hatujawahi kuona tamasha la siku 3. Yes, hatujawahi kuona. Kwa hiyo ni tamasha la siku 3, ni tamasha ambayo lina opportunities nyingi kwa wale wanaotaka kudhamini. Msije mkasema EFM imeinunua tamasha, hapana. Partners wengine ambao wanataka kupartner nasi, tuna miezi 4, karibuni sana. Alafu tunafanya kitu kikubwa cha siku 3. Kwa hiyo sidhani kama tumewahi kuona concert yoyote ambayo ina activation za miezi 4 alafu event yenyewe ikawa ya siku 3. Maana yake ni opportunity kubwa kwa partners ambao wanataka kumjoin Harmonize. Wewe kwa kumjoin of course unauza bidhaa zako, lakini pia unakuza muziki wa Tanzania. Asanteni sana.
Naitwa B Dozen ama Hamisi Mandi, ni artist coordinator kutoka ETV, I mean EFM pamoja na TVE. Na jambo ambalo Harmonize alituambia mwanzoni, kwanza mimi nilishtuka, sababu hili sio tamasha kama anavyosema Sebo, ni carnival. Utofauti ni mkubwa sana, matamasha tumezoea kuyaona. So carnival ambayo itaenda siku 3 mfululizo kwangu itakuwa ni kazi ngumu sana, lakini kwa sababu nina experience ya muda mrefu ya kufanya hizi shughuli na timu ambayo tunayo pale, nafikiri tutafanya jambo ambalo ni bora zaidi kuweza kuinua sanaa yetu hapa nchini. Siku zote tunatafuta namna ambavyo tunaweza tukatoa nafasi kwa mashabiki, kwa artists kuweza kufurahia lile jukwaa, mashabiki pia kufurahia kile ambacho kinaendelea pale. Nafikiri Harmonize ametuletea jambo la msingi sana, na sisi kama TVE pamoja na EFM tunafurahi kuwa kama partners ambao tutafanya kazi pamoja kwenye hili ambalo litafanyika tarehe 28 ya mwezi wa 11. Kwangu mimi itakuwa ni experience mpya kwa sababu niko kwenye kampuni mpya, lakini pia ni experience mpya kwa sababu ni carnival ambayo inaenda siku 3 mfululizo, kitu ambacho sijawahi kukutana nacho. Zaidi tunasikia tu kwa nchi za wenzetu. So naamini kutakuwa kuna jambo kubwa sana ambalo linatokea pale. Kimoja ambacho amekitoa Harmonize na Konde Gang kwa ujumla ni jinsi ambavyo wanatoa nafasi kwa msanii wao kuwa approach na kuwaambia wanataka kiasi gani cha fedha kulipwa, watatoa show ya kiasi gani, yani inamaanisha muda gani.
Mara fulani kuna decoration, kuna fireworks za kuwaka yale, kuna ile logo inawaka nini, kwa nadhani hiyo ni
Hiyo pia ni experience ya kipekee. Hatuoni sana ikifanyika hapa nchini, lakini naona ni kitu kizuri ambacho kinakuja kufanyika mbele yetu. Hii kwa namna moja ama nyingine naona ni ukuaji wa sanaa yetu, na jinsi ambavyo tutafanikiwa kwenye hili lazima tutavutia wengi zaidi waweze kufanya vitu vikubwa zaidi. Pia kuwa na wasanii 15 international kwenye stage moja pia ni jambo lingine ambalo nafikiri ni kubwa sana. So nafikiri wote kwa pamoja tukishirikiana, mbali na kumsupport Harmonize, tutakuwa tumeisupport sanaa yetu kwa ujumla iweze kusonga mbele. Mimi kwa sasa ni hayo tu, nafikiri kwa sababu kazi yetu sisi itakuwa ni kubwa zaidi kuelekea tarehe 28 mwezi wa 11, tutakuwa tunaonana mara kwa mara tukipeana habari. Asante.
Asante.
Habari zenu jamani. Nimefurahi kuwaona. Nisingependa kuongea vitu vingi sana, japo kuna element moja mjaiongelea, hii inamaanisha mmeielewa. Sijasikia swali la technical sound, light nini. Kwa hiyo naamini mna imani kabisa na equipment zetu, si ndio? Eh? Na hiyo sehemu mimi ndo nitaishikilia sana, na tutahakikisha kwamba kuna vitu vingi tuta update kwa ajili ya kufanya kitu kiwe bora zaidi.
Amina, amina.
Na safari maalum kabisa kwenda kuongeza equipment kwa sababu ya hiyo event. All the best guys.